Sijamalizana, eh? Piga magoti. Nasema upige magoti. Una bie venye unataka. Unadhani shule ni yako si ndio?
Mwalimu, hapana mwalimu.
Jonte, shule ni yenyu, si ndio? Shule ni ya babako, si ndio?
Hapana mwalimu.
Shule ni ya babako, si ndio?
Ah, mwalimu.
Unatembea venye unataka, si ndio?
Mwalimu.
Wewe, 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 simama hapo. Hivyo venye mko. Hebu kimbieni. Mnatembea je kama mnaenda kuomboleza? Kadusko, Chantel, beli ya kwenda klasi iliring kitambo sana. Na nyinyi mko hapa, si ndio? Mnatembea venye mnataka, si ndio?
Teacher, lakini si ulikuwa unaenda kwa class ukatuita.
Nye, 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 nye. Hebu shika ukuta. Jonte, hebu ondoka, ondoka mwenzako. Toka. Toka. Aya, shika ukuta.
Teacher, nashika ukuta imefanya nini? Ukuta ni innocent, ina makosa, naishikia nini?
Nitakujua imefanya gani?
Ai, mwalimu, ai, ai, ai.
Eh?
Pole pole mwalimu, na nimeshika.
Kadusko, Unataka kujua gani?
Nimeishika, nimeikamata. Ai.
Gani? Si ndio? Eh? Angalia huku. Kadusko, tunasumbuana mpaka lini? Eh? Tunasumbuana mpaka lini? Pita. Pita huku. Pita huku.
Teacher, ongeza tatu.
Pita huku. Pita huku. Eh? Kwenda. Haya, shika ukuta pia wewe.
Teacher, niko na boil hapa nyuma.
Ati uko na boil? Mimi ndo nilikwambia kule maebolo. Hebu leta mkono kutandike. Chantel, tusisumbuane. Leta mkono. Chantel! Chantel, leta mkono. Mi, leta mkono.
Tia, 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 tia. Nipige kwa niaba yake.
Nikupigia.
Tia, tia, ai, pole mwalimu, mwalimu pole.
Lake. Pita huku. Leta mkono. Chantel, tusisumbuane. Leta.
Ai, mwalimu, ai, ai, pole.
Nini?
Pole mwalimu.
Hiyo.
Sani John.
Wewe. Haya, leta. Leta. Chantel, tusisumbuane. Leta mkono.
Tia, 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 nipige kwa niaba yake please. Nipige kwa niaba. Huyu ni msichana tia.
Kadusko.
Aki unamuumiza walai. Unamuumiza mwalimu.
Unajua utanisumbua wewe.
Pole.
Kneel down. Kneel down. Unasumbuana na nani?
Pole, pole. Pole mwalimu.
Leta. Eh, Chantel, eh? Kazi ni kutembea na vijana, si ndio? Leta mkono. Pita. Pita huku. Pita. Pita. Now, Chantel, can you go and get a bucket of water? Uende uoshe choo za walimu, unasikia? And the two of you, mwende mtafute vifagio, mwende mfagie varanda ya library, sawa?
Teacher, that's not fair. Mbona mimi unaniambia nioshe choo na wao wafagie varanda?
Nisijirudie. Nisijirudie. Nimewapatia only 10 minutes. 10 minutes. So, songa.
Wase hakuna kitu kaa hiyo walai.
Ai, mimi sioshi choo.
Hata mimi sifagi Jonte.
Wala pia mimi.
Tusifagie. Ai, tunafagia nini?
Ai.
Bado umesimama hapo, si ndio? Mnataka nikuje niongeze punishment? Eh, nikuje? Nikuje?
Walai Jonte, mi Madam Sharon ananiboingi. Yaani akiwa on duty wiki yenye ako on duty wiki yangu haiendangi vizuri walai. Lazima nijipate kwa swara.
Usikia ucha ujisikia mkali na hata hakuna venye yako.
Madam Sharon hakuna venye anakuanga. Mimi sijui anajioneanga na anajifanyanga aje hapa hivi.
Ah.
Mimi hata nashindwa babangu alimpendeanga nini?
Ai, Kadusko, hebu ngoja. You mean babako anapenda Madam Sharon?
Si ndio wako in a relationship?
How is that possible? Wewe ulijua aje?
Eh?
Ulijua aje?
Unacheki ya break.
Ehe.
Before bell ringe kwenda kwa class, tulikuwa na Chantel kwa ile shamba ya agriculture kama tumesimama hapo tukibonga.
Ehe.
Chantel, we have been dating for more than 3 good years. Alafu sasa unaniambia to break up Chantel kiaje? Tuna break up kiaje? Why are we breaking up?
I guess that is the best thing we should do at the moment.
Mbona why are we breaking up Chantel? Eh? Nini sikufanyiangi? Everything that I promised to do for you, I'm doing it for you Chantel. Si nilikupromise na kuwa nakubuyia ngumu kila break time. Na sina kubayanga Chantel. Na hata nimeongeza ka KDF siku hizi. Eh? Ukuja asubuhi unapata nimekupanguzia kiti na loka. Sitaki kukupiga na kubali nipige kwa niaba yako Chantel. Chantel, mbona tuna break up? Everything has been flowing smoothly. Why are we breaking up, Chantel?
Because
Because Chantel, because
your dad is dating my mom.
Hey, Chantel. Hey, Yaani Chantel, umeamua tu kujoke na mimi, eh? Umeamua sasa ujoke, Chantel. Yaani umekosa reason ya mimi na wewe ku break up hadi sasa ukaamua uanze jokes.
I'm not joking. They're even planning to do a wedding.
Wedding. Chantel. Chantel, uko serious? Chantel, uko serious?
Niko serious, naweza kuwa na joke na issue kama hii.
Hai. Chantel, hai. Ulijuaje? Ulijuaje Chantel? Ulijuaje?
Venye tulikuwa home midterm, on Sunday nilienda kwa auntie yangu. Alafu nikirudi nikasikia babako na mamangu akiongea kwa nyumba.
Babe, thank you for visiting me.
You're welcome, sweetheart. But today, how comes umeamua nikuje nikutembelee kwako? What's up?
My daughter is not around. So niliona it's good for us to meet here instead of us meeting up hizo places zenye tumezoea.
So it seems you're tired of us meeting up privately, right?
No, I didn't say that I'm tired.
Then what are you saying?
I just wanted us to change location a little bit.
Yeah.
You know, sometimes it's good for people to change some things.
I agree. I agree 100%. But babe, to be honest, you know, we've been seeing each other privately for a long time now. I want us to go public.
That's a good idea.
Of course it is a good idea.
But
But what?
I think it's too early.
Too early? No, babe, it's not too early. This is the right time. This year is the best time, babe.
Babe, kusema kweli babe, I have a feeling that this is the wrong time.
Why?
Babe, we could have at least waited for your son Kadusko and my daughter Chantel wamalize shule.
Come on, how does that even affect our relationship? See, how does it affect our relationship? It doesn't at all. Si hao wataendelea na masomo yao na sisi tuendelee na mapenzi yetu. Matter of fact, they are grown-ups. They will understand. Babe, I'm sure they will understand.
Babe, I know they are grown-ups, but it's just that we are both teachers in the same school yenye watoto wetu wanasomea.
So what?
So I'm kind of thinking of how Kadusko, Chantel, teachers and the rest of the students venye watareact wakijua we have been having a relationship.
Babe, let them react. Wacha wa react in whatever way they feel like reacting. Just let them react, babe. Be it happily, sadly, let them react, babe. They're human beings. We can't stop them from reacting. Babe, you know, what matters to me the most, it's you and me. This right here, this is what matters. So,
Babe.
You know, you are the best thing that has ever happened in my life.
Aww.
I don't understand how you do it, but you make me smile even at my lowest point. And this is not to show you how much I love you, but to show you how much I want to be with you. So, darling, will you marry me?
Chantel, I hope mamako hakusema yes.
Alisema yes.
Alisema yes. Ai, mamako anakubaliaje kuolewa na babangu? Na vile babangu ni sura mbaya wala hata nimemshinda. Wanakubaliaje kuoana? How can they get married? Hapana, I can't believe it.
KADUSKO anataka kufanya?
Nataka kujigongesha kichwa nipasue.
KADUSKO, stop. Wacha.
Najigongesha.
Relax.
I want to kill myself.
Wacha.
Wanaoana kiaje? How can my father marry your mother na tunapendana? Kia hapana. Hapana.
Okay, KADUSKO, relax. Ah, really, they seem to be loving each other. Now, wakioana, I will actually become your...
We, you can't become my sister. Siwezi kuwa brother yako. The love that I feel towards you is more than a brotherly love. Hii ni mapenzi ya bibi na bwana. Hii ni mapenzi ya ndoa. Sawa sawa. So hakuna venye naweza achana na wewe. We can't break up.
Lakini KADUSKO, sasa tutafanya nini? Ah, wawili wataoana and you won't get an opportunity to marry me after high school.
Chantel, Chantel, relax. Eh? I told you after high school I must marry you, ni promise. Sawa sawa? Eh. So there's no one that is coming to separate me and you.
No weapon formed against our relationship shall prosper. Nakataa hiyo roho ya kuvunja hii relationship yetu. Nimeikataa. Sasa Chantel, kwani umesahau that I fell in love with you ukiwa form 1. Na sasa tuko form 3. Alafu to break up. Alafu to break up. Ay, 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 ay. Nakwambia hakuna kitu itaingia katikati yetu. Nothing. Sawa sawa?
Lakini sasa Kadusko tutafanya nini? Tutafanya nini wakioana?
Wawani Chantel. I guess what we should do, I guess we should bas ndafikiria plan yenye itafanya babangu na mamako wa break up. Sawa sawa? Juu babangu alikuwa ameoa, wakakosana na mamangu. Mamako pia yeye alikuwa ameolewa but babako unfortunately akakufa dead. Si ndio? So kumaanisha they had their love life. Sawa sawa. So ni mimi na wewe Mungu ametupatanisha. So hakuna venye ati Mungu anaweza wapatanisha ati pia hao wawili. Hapana, it is me and you. So lazima tukama na plan yenye itafanya wa break up. Sasa Chantel.
So what's the plan?
So this is the plan. Tufanyaje? Wacha tu Chantel, juu bell imering. Tuende kwa class ndio nifikirie plan yenye nitakam nayo yenye itafanya babangu na mamako wa break up. Sasa Chantel, but one thing I want you to know, it is me and you forever. And nothing is going to separate us, okay? Yani our relationship, my love between me and you, yani e bond, it is very strong, it is unbreakable. Hii ndio inaitangwa covalent bond. Hii haiwezi vunjika. Sawa sawa. It is me and you till death
Forever. Do us part. Absolutely.
Sasa Chantel, so watu waende kwa class, okay? No weapon formed against our relationship shall prosper. Si ndio?
Amen.
Let us go.
Wah, Kadusko, hiyo story ni noma. Yaani you mean Mr. Udundo anadate Madam Sharon?
Bana jo. Jonte mi kwanza kenye inaniudhi ni kuimagine ati naweza enda hivi ati Chantel akuwe sister yangu walai. Na venye niko na future plans na yeye bana za kwenda Dubai nimjenge ma building, alafu ati akuwe sister yangu. Ai hapana bana. Haiwezekani.
Sasa nikuulize, una plan kufanya nini? Una plan kufanya nini?
For now Jonte sina plan yoyote.
Uh-huh.
Eh? Lakini Jonte unakuanga best yangu, si ndio?
Eh.
Na unakuanga na my ideas Jonte. Jonte yani hakuna venye unaweza kama na idea ama plan tunaweza fanya ndio babangu wa break up na Madam Sharon walai. Jonte wa kuengage sisi tutakawawane walai. Kitu yoyote tunaweza fanya. Jonte unakuanga Mr. Ideas.
Hai, lakini Kadusko hapana. Hiyo story ni tricky walai, ni tricky sana. Ai.
Sikatai ni tricky Jonte, lakini think of something Jonte. Eh? You are an excellent person Jonte. Mao unapatanga E, Chem unapata E, Physics unapata E Jonte. Wewe ni mtu excellent. Hawezi niambia una fail kwa class na pia una fail kwa my ideas, kwa mawaidha. Lazima usaidie pahali Jonte walai. Changamka walai. Fanyisha kichwa kazi Jonte. Any idea can help. Fikiria tu Jonte.
Sawa sawa basi. Wacha nifanye hivi, I will think of something yenye itakusaidia.
Eh? Walai.
Walai, nita come up na plan yenye itakusaidia.
Utakama bla bla.
Lazima.
Walai Jonte usiniangushe.
Siwezi kuangusha.
Fanyaje Jonte? Eh?
Yes.
Acha hata niende vifagio. Wacha nikuachie hapo ukifikiria. Sawa sawa.
Sawa sawa basi, changamka.
Think of an idea. Sawa sawa.
Sawa, lazima. Changamka.
Walai Jonte usikose.
Siwezi.
Usikose.
Lazima plan.
Wacha niombee hii kichwa yako Mungu.
Ombe hiyo kichwa.
Naleta hii kichwa Jonte mbele yako, ipatie mawaidha. Ipatie mawaidha. Mawaidha ziingie Jonte.
Yes.
Mungu atakubariki.
Amen.
Wacha niende vifagio ni kama. Sawa sawa.
Wacha nikae hapa kichwa iload.
Sasa acha iload. Na kama Jonte.
Yeah!
Wewe njoo achanga ujinga.
Pole, nilikuwa tu nataka kuona venye utareact. Hey, kumbe unakuanga muoga na ati Kadusko anakutegemea umsaidie.
Nimsaidia kufanya nini?
Ai, Jonte, stop pretending. Yote yote mkiongea hapa, mimi nilikuwa hapa nyuma nikiwasikiza. So nimesikia kila kitu.
Anji, hebu achana na mambo zetu na ushughulike na maisha yako.
If it's about Kadusko, that concerns me.
Wewe unapenda Kadusko na Kadusko mwenyewe hakupendi.
Si pia unapenda Chantel na akupendi, ama unadhani sionangi venye unashindanga huku ukimfuatafuata mpaka juzi ukamwandikia love letter na ukapiga spray.
Sa kenye ujui venye tu ulimpea hiyo leta alituletea tukasoma. Nani anaandikanga love letter na Kikamba? Ngwendete muno na ngoo yakwa.
Anji, hebu acha kuongea stories za hiyo letter tafadhali. And mind your own business.
Jonte, acha kukuwa na roho ngumu. Jonte, let's team up together. I love Kadusko, you love Chantel. So instead ya kukaa hapa ukishinda ukifikiria venye mtaharibu relationship ya Madam Sharon na Mr. Odundo, let's prevent that from happening. Ndo waoane. Alafu tena Chantel na Kadusko watakosana juu they will be brother and sister.
Ai Anji, hapana. Hiyo ni kubetray Kadusko na venye Kadusko ananitrust.
This is not about Kadusko. This is about your feelings towards Chantel. Unapenda Chantel ama umpendi?
Nampenda. Ni mwendete na ngoo yakwa yonthe, but
But what? The only way you can be with Chantel ni kama Chantel and Kadusko are not together. Unaona aje? Let's work together.